Jamani, usikose kuangalia Yagomba TV, mambo ni moto. Oyo, oyo. Jamani, kama wewe ni shabiki wa Yagomba, ingia YouTube, andika Yagomba TV, subscribe, comment, like. Pale kuna vitu vizuri.
Mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Asante sana pia kuweza kuangalia Yagomba TV. Na ukihitaji kujifunza vitu mbalimbali, namba ya simu ni 0762956366. Nazungumzia namna ya kuweza kutengeneza chakula cha kuku, kuhusu magonjwa, dawa, tutengenezaje dawa zetu, ama ukitaka kutumia zile za madukani basi ufanyeje. Kuku na waona sasa hivi wana mwezi mmoja tu, wana mwezi mmoja. Na nilichotaka kuzungumza hapa sasa, hapa kuna baadhi ya vitu ambavyo nahitaji kuweza kuzungumza na wewe mtazamaji wa Yagomba TV, ni kwamba kuna kitu ambacho wafugaji wengi huwa hawafahamu. Yaani hili banda wakati mara ya kwanza wakati ninaanza kuweza kuja kuwaleta vifaranga, ilikuwa linaonekana kubwa sana na niligawa nafasi. Katika video za nyuma ukiangalia vizuri utaweza kuona kwamba haikuwa hivi mwanzo, ilikuwa tofauti kidogo, ilikuwa namaanisha kwamba lina nafasi kubwa. Lakini ukiangalia vizuri hapa mtazamaji wa Yagomba TV, kuku ni wale wale, ni wale wale ambao walikuwemo vifaranga kwa 200, ndio hawa hawa ambao niko nao hapa. Lakini ukiangalia unaweza kaona ukagundua kwamba tayari banda limekuwa sasa ni dogo, kwa maana wameweza kujaa. Sasa nini cha kujifunza hapa? Nitaka kuzungumza hicho, ndio nitaka kuzungumza, lakini imekuwa nikifundisha namna ya kutengeneza chakula cha kuku. Unaona hichi chakula wanachokula kwenye madude haya, sema kinatakiwa kuweka kingine hapa. Baada ya kuongea video hii nitaweka. Ni kwamba hichi chakula tunatengeneza sasa hivi wenyewe, na kuku ni aina ya Sasso, na naweza kuelekeza kufundisha hapo hapo ulipo namna ya kuweza kufuga na hamna utapeli wowote. Jina langu Deogratias Yagomba, na hii unaangalia ni Yagomba TV. Kwa hiyo hauwezi kutapeliwa chochote. Na unaona pale kuku wanagombania chakula, basi hii ni ishara kubwa tu kwamba chakula hiki wameaccept, na jinsi unavyoona hapa wana mwezi mmoja tu wa kuku tangu kuweza kutotoleshwa na kuweza kufika katika mikono yangu hapa, na hii ni moja kati ya wafugaji kwa hiyo ambao ninafanya nao kazi ya kuweza kulea kuku. Sasa mtazamaji wa Yagomba, nini nataka kuzungumza hapa ni kwamba unapokuwa unalea vifaranga hakikisha kwamba una nafasi, unatengeneza nafasi kwanza ndogo ambayo utaweza kulea vifaranga, lakini muda unavyoenda basi inabidi upanue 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 mpaka mwisho. Lengo hasa ni kuwa na nafasi ya kutosha, kwa sababu kama nafasi ni ndogo na kuku wako kwa wengi, kinachotokea ni kwamba kuna ugonjwa unazuka na ndio cannibalism, unaweza kauana na vitu kama hivyo, basi ikawa shida sana. Kwa hiyo unapokuwa unafuga vifaranga, muda unapokwenda unakuwa unaongeza. Hii hapa ni Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Endelea kuangalia Yagomba TV, tunajifunza vitu mbalimbali kuhusu ufugaji wa kuku. Naweza kufundisha online popote pale ulipo, kuna vitabu naweza kutumia kupitia WhatsApp. Na niseme tu kuna utapeli yoyote, kama utanitafuta mimi ni Deogratias Yagomba au Yagomba TV. Kwa hiyo namba yangu ni 0762956366. Epukana na matapeli kwenye mitandao. Wewe ukinitafuta hakikisha unitafuta katika namba hiyo, na jina lazima liwe Deogratias Yagomba, sababu kuna watu wanachukua video zangu wanajifanya ni Yagomba. Kwa hiyo inabidi uepukane na hiyo swala. Asante, see you next time. Endelea kuangalia Yagomba TV.